Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Bado tumesalia jimbo jipya la Mafinga na yale ambayo yamejiri Machi 19 leo hii, na kwa ujumla niendelee kukualika kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na tunakwenda kuangazia namna ambavyo balozi wa Baba Mtakatifu Francisco nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo, akilitangaza rasmi jimbo la Iringa kuwa jimbo rasmi na kwamba limeidhinishwa na kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani. Tuendelee kufuatilia nini ambacho kimezungumzwa. Karibu ambatana nami na uendelee kupata mfululizo wa matukio mbalimbali yaliyojiri katika siku ya kusimikwa kwa Askofu Mteule Vincent Mwagala katika jimbo jipya la Iringa. Karibu.
Dioecesis Mafingensis erecta est.
Kuanzia sasa jimbo la Mafinga lipo, hiyo ndio tafsiri yake. Na kwa tangazo hilo, kanisa hili limeshakuwa kanisa la kiaskofu na kila kitu kilichopo humo ndani kimepandishwa hadhi ya kuwa ni kanisa la kiaskofu, na kuna kiti kinaitwa katedrale, cathedral ya askofu, atakalia yeye tu akiwepo. Kiti cha paroko sasa kinatakiwa kikae pembeni.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, hivyo ndivyo taratibu zinavyofanyika za Kanisa Katoliki, na tumemsikia mshereheshaji ama msema chochote akizungumza namna ambavyo utaratibu ulivyo baada ya kupandishwa hadhi kwa jimbo Katoliki jipya la Mafinga, na kwamba hile kanisa ambalo paroko wa parokia hiyo alikuwa akiliongoza kanisa hilo, sasa kile kiti alichokuwa akikikalia kinabidi kikae pembeni na kinabakia kiti cha Askofu Vincent Mwagala. Hizo ndo sheria na taratibu za Kanisa Katoliki. Mimi sina la ziada, niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali yaliyojiri katika siku ya Machi 19 leo hii 2024 katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kusimikwa kwa Askofu Mteule Vincent Mwagala kuwa askofu mpya wa jimbo jipya la Mafinga. Asante na kwaheri.